Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, mtazamaji wa Ayo TV, usiku wa leo Gabo anazindua movie yake mpya na tuko na Mama Kanumba ambaye tuko naye hapa. Ngoja tupige naye story. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Za masiku za toka siku ile.
Nzuri. I say namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Tulitegemea tungezindua ya ile ambayo tulituahidi kuhusu Kanumba kabla ya hii. Vipi?
Kutokana na mambo kutoenda vizuri nini na nini na matatizo ya hapa na pale, imebidi niairishe kidogo.
Okay. Sawa, unamzungumziaje Gabo ikiwa leo anazindua movie yake mpya?
Gabo mimi kama nilivyowaambia kwamba bahati mbaya nzuri Gabo sijawahi kuonana naye ana kwa ana. Lakini namshukuru Gabo ameweza kujitahidi kunitafuta kwa udi na uvumba, tofauti na wengine, mpaka nyumbani kwangu wakaweza kupata mwaliko na kunilipia gharama zote za kuja na kurudi. Kwa hiyo alafu na kazi yake ni nzuri, nimekuwa nikimtaja kwamba Gabo anathubutu, anajaribu, anaweza.
Okay. Unamuona kwenye zile za kumlinganisha na mwanao, anamkaribia ile uwezo wake, unaona ni mzuri. Sasa anafanya vizuri kama Kanumba alivyokuwa akifanya.
Ya, anajitahidi, lakini namuomba asilewe ustaa, akaze buti, atoke nje ya nchi.
Okay.
Maanake kama Kanumba uhusika alikuwa anavaa, akicheza kama maskini anakuwa maskini kweli, akicheza kama mlemavu anakuwa mlemavu, yani uhusika. Na Gabo ndivyo anavyokwenda, ila namwombea kwa Mungu avuke nje ya nchi, maanake Kanumba wakati ameshakata na tiketi anafariki, alikuwa anaenda kucheza Hollywood.
Hiyo ni exclusive. Sawa, ehe, tofauti na hilo, kuna bongo movie gani mwingine anayekuvutia zaidi kwa upande wa wanawake?
Wako wengi siwezi kuwataja, lakini
Mmoja tu, mmoja tu.
hapana. Ila kuna underground wazuri sana ambao hata nikiwataja mtawajua.
Okay. Sawa, na kwa upande wa kiume tofauti na Gabo, nani mwingine?
Huyu Gabo aliyecheza naye, maanake mimi vipande nimeviona, huyu Mpemba huyu kama Mpemba, huyu yuko vizuri.
Umesema umeviona vipande, movie unaionaje? Ni nzuri?
Movie ni nzuri, yani wamejitahidi. Unajua wamecheza movie mpaka nikauliza, nikamwambia hii mmetumia gharama nyingi sana, wakasema ndio. Ni movie nzuri sana, ni movie yenye uhalisia, ni yani siwezi kuielezea, lakini ni movie nzuri. Sasa na huyu Gabo aliocheza naye tena ni underground, lakini amecheza vizuri, amecheza uhusika wa hali ya juu.
Okay. Sawa mama, mimi nikushukuru sana, nisikuchoshe sana. Baada ya kuangalia movie na imani utazungumza mengi zaidi.
Asante.
Asante mama.